Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS inachukua hatua katika kuendeleza vipengele vya mpango wake wa ukombozi wa kibiashara ili kutoa mwanga kwa malengo ya ujumuishaji wa uchumi wa kanda hiyo. ECOWAS imeonekana imedhamiria kushughulikia changamoto zinazozuia kiwango cha biashara miongoni mwa nchi wanachama wa jumuiya hiyo, ambayo kwa bahati mbaya iko chini ya asilimia 12 pekee katika siku za hivi karibuni, huku kukiwa na vikwazo vingi. Kukuza biashara kuvuka mpaka katika mazao ya kilimo, hasa mafuta mawese, pia imekuwa kitovu cha mjadala miongoni mwa mataifa ya ECOWAS. Jumuiya hiyo ilianzishwa mwaka 1975 ili kukuza ushirikiano wa kiuchumi. Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imekuwa muhimu katika kuendeleza mifumo ya kitaasisi kwa ushirikiano wa kikanda. Ingawa kiwango cha biashara miongoni mwa nchi wanachama katika eneo hilo kimesimama kwa asilimia 12 kutokana na hali ya sasa ya kisiasa ndani ya jumuiya hiyo ambayo imezuia uwezo wa ECOWAS kufikia mahitaji ya wanachama wa jumuiya yake. Kwa athari hii, ECOWAS imeendeleza mpango wa kibiashara huria. Kitengo hicho cha kikanda sasa kimejikita katika namna ya kuondoa vikwazo kwenye njia ya biashara ya kuvuka mipaka ya mazao ya kilimo, hasa michikichi ya mafuta. Mashindi Traore ni kamishna wa masuala ya uchumi na kilimo kutoka ECOWAS.
Our region is a producer of palm oil, and we have been encountering some problems lately.
Ukanda wetu ndio wazalishaji wa mafuta ya michikichi, lakini tunakabiliwa na changamoto kadha kwa siku za karibuni.
So we invited all the countries to come and discuss, have a French discussion in order to solve the issues.
Tunatakiwa kama mataifa yote kujadiliana ili kutatua changamoto zilizopo. Nchi sita katika eneo la ECOWAS huzalisha sehemu kubwa ya mawese na bidhaa zake zinatumiwa katika nchi wanachama, lakini uzalishaji wa ndani unakamilishwa na mafuta ya mawese kutoka nje. Kumekuwa na changamoto ya maafisa wa forodha katika eneo la kikanda ambao hawawezi kutofautisha bidhaa ya michikichi za ndani na zile zinazotoka nje ya nchi hizo. Hii imefanya harakati za bure za mafuta ya mawese katika eneo hilo kuwa ngumu. Kwa hivyo, nchi sita zinazozalisha mawese zilikutana mnamo Machi 12, 2024 kutafuta njia ya kuwapa maafisa wa forodha zana wanazozihitaji ili kufanya kazi yao vyema bila kuathiri mpango wa ukombozi wa biashara wa ECOWAS. Kwa upande wake, Sophie Tomtore, mkurugenzi wa masuala ya forodha na kodi kutoka ECOWAS, amesema juhudi za makusudi zinafaa kuchukuliwa.
If we take a country like Nigeria, the capacity, the Nigeria can start even its production in palm oil.
Ukichukua nchi kama Nigeria, Nigeria anaweza kuanza uzalishaji wake katika mafuta ya mawese, lakini kwa hali hii haja ya kuweka motisha ili kufanya hivyo kupitia ECOWAS.
But this need, we need to put in place some incentives so that ECOWAS, through ECOWAS ETLS, so that they will be able also to take advantage on that and to cover, for example, the Nigerian market and go beyond the Nigerian market and take advantage to all the ECOWAS countries and also do more.
Wataweza kuchukua faida na kufidia soko la Nigeria na kwenda nje ya soko la Nigeria na kuchukua fursa ya nchi zote za ECOWAS na pia kufanya zaidi. Katika Afrika, biashara ya ndani ya bara iko chini ya asilimia 20, ambapo ni ya chini sana. Jumuiya ya ECOWAS ilijificha katika ujenzi wa miundombinu inayounganisha kikanda na sera za uunganisho wake wa kimwili kama vile reli, barabara kuu na njia za ndege, ambazo ni mradi wa barabara ya Abidjan Lagos, ambayo ni ukanda wenye shughuli nyingi zaidi ya kiuchumi katika kanda na ambayo inapanuliwa na kuunganisha Abidjan na Praia kupitia Gambia, Guinea Bissau, Guinea, Sierra Leone na Liberia.